Mama Samia oye! Mheshimiwa diwani wetu oye! Na nyinyi wenyewe oye! Wataalamu wetu oye! Sasa ndugu zangu wana Nalengwe, mimi nilimisi sana kuja Nalengwe nyumbani kuhusu zahanati hii. Wakati nimekuja pale nikabahatika kuzungumza na viongozi ndani, waliniambia, Mheshimiwa mbunge, ukitoka huko watakupiga kwa sababu ya nini? Zahanati. Nikamwambia mwenyekiti wangu wa chama wakati ule kule ndani, nikamwambia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan haijawahi kukubali kiongozi wake azalilike kwa sababu ya vitu vidogo. Sitazungumza kwa sababu ya mvua inanyesha huko nje, lakini jambo hili nimelibeba na mimi niliondoka. Habari njema, kwenye bajeti hii imetengwa milioni 80 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa zahanati yetu. Hapo mnasemaje? Kwangu mimi ni fahari tukikamilisha ujenzi wa zahanati hii. Sawa jamani? Shule tumepata. Na jamani, naomba tukubaliane. Hizi shule sisi Nachingwea tuna bahati sana. Tumepata shule za sekondari kwa wakati mmoja zaidi ya moja. Tumepata shule ya msingi zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Tuna shule ya sekondari ambayo tumepata fedha zake kuja kata ya Nalengwe, ya Mtua. Lakini pia tumepata fedha kwa ajili ya shule ya sekondari kwenye kata ya Chiumbati. Lakini tunapambana nyingine kwenye kata ya Nachingwea. Tumepata shule ya msingi kwenye kijiji cha Mwananyamala, kata ya Ruponda. Lakini pia tumepata fedha ya shule ya msingi kwenye kata ya Marambo. Yaani bahati hii haijawahi kutokea. Na hizi sio zimejileta tu. Tulipokea mabomu hapa ambayo yanasaidia kufukuza hawa tembo mwezi uliopita. Yale mabomu ni ya kisasa na wataalamu wamethibitisha kwamba yana uwezo wa kumharasi huyo tembo ili asiendelee kusogea kwenye maeneo yetu. Lakini kizuri zaidi watakuja kupiga kambi hapa. Mheshimiwa Diwani, mimi sitakuwepo kesho. Serikali ya kijiji, serikali ya kata pamoja na wananchi kwa ujumla, mwape ushirikiano hao watu.
Wafuatiliwe. Taarifa ile ikifika wale ndovu, maana ukuu wao ndio unaona sasa, sijui wale watatokaje, kuuawa hakutakiwi, ile watu tunaziko sawa, wenzetu wala hawana zanaa huruma hii. Kwa hiyo hilo naliomba, nafikiri nimeeleweka.
Lakini watu wapo na tunajua hapa kuna shule ya msingi ipo, watu wanasoma. Sasa sekondari na shule ya msingi wanafunzi ndio wale wale tu, na watu tunaokaa ndio wale wale tu. Kwa hiyo kama hakuna sekondari, kama hakuna sijui za hakuna zahanati, hakuna sijui barabara, kwa hiyo sisi tunaokaa huku ni wanyama. Kwa hiyo vigezo kwa jumla alikuwa na msingi.